بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا محمد وآله الطيبين الطاهرين. اللهم صل على محمد. اللهم أدخل على أهل القبور السرور. اللهم أغني كل فقير. اللهم أشبع كل جائع. اللهم اكسو كل عريان. اللهم اقضي دين كل مدين. اللهم فرج عن كل مكروب. اللهم رد كل غريب. اللهم فك كل أسير. اللهم أصلح كل فاسد من أمور المسلمين. اللهم اشفي كل مريض. اللهم سد فقرنا بغناك. اللهم غير سوء حالنا بحسن حالك. اللهم اقضي عنا الدين وأغننا من الفقر إنك على كل شيء قدير. اللهم اشرح بالقرآن صدري، واستعمل بالقرآن بدني، ونور بالقرآن بصري، وأطلق بالقرآن لساني، وأعني عليه ما أبقيتني، فإنه لا حول ولا قوة إلا بك. يقول الله سبحانه وتعالى: أفحسبتم أنما خلقناكم عبثا وأنكم إلينا لا ترجعون. وقال عز وجل: وما خلقنا السماء والأرض وما بينهما باطلا ذلك ظن الذين كفروا فويل للذين كفروا من النار. صدق الله العلي العظيم. Ndugu zangu wapendwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Leo insha Allahu taala twataka kuingia katika sehemu ya tano ya mada yetu ambayo yazungumzia masala ya malengo, ahdafu tarbiya alquraniya, malengo ya malezi ya Qurani ni yapi, baada ya kufahamu sifa maizi za malezi. Lakini kulikuwa kuna kitu kimoja kilibakia yana, nitatumia hizi dakika 5 kukimaliza, kisha tuingie hapa, sababu zile sifa zilikuwa ni 10 takriban, ambao sifa ya kwanza ilikuwa ni arrabania, kwamba muongozo, mfumo huu wa malezi ya Qur'ani watoka kwa Mungu. Pili ni alalamia, na alipokuwa Mungu ni Rabbul Alamin, ni waziumbe wote. Kwa hivyo na hunu ni mfumo umekuya kwa ziumbe wote, si wa taifa fulani wala si wa kabila fulani. Tatu niliwaambia ni ashumul, alipokuwa mwanadamu ana pembe nyingi, kiroho, kiakili, kifikra, kimwili. Mfumo huu umetanganya pembe zote za wanadamu. Tano tukazungumza ni atakamul, kwamba Qur'ani imebalance katika malezi yake, cha mwili kimepewa kwa kiasi na kingine cha roho kimepewa kwa kiasi, na zote zakamilishana. Na hapa ndio tukaingiza na neno au sifa ya tano ni alwasatia, yatembea katika muondoko wa kati, haikulalia ifrati wala haikulalia tafriti, hali ya sherehe yote. Sita nikawaambia ni alwaqiia, jana nilisherehe na inshallah mbele tutakuja kuieleza. Waqiia maana yake nini? Ni kuamiliana na kitu katika hali kilivyo, si kindoto. Kwa hivyo ni mfumo umekuya kumlea nani? Mwanadamu. Mwanadamu ni nani? Ni mpungufu, ni mtu wa kukosa.
Ni mtu wa kuteleza. Kwa hiyo Qur'ani imemtukua kwa mapungufu yake na kumuongoza. Saba ni alwuduh, mafundisho yake yako wazi. Nane ni alyusru wasuhula, mafundisho yake na malezi yake ni mepesi, la yukallifu Allahu nafsan illa wusaha. Tisa niliwaambia ni alijabia au alfaalia, Qur'ani yataka malezi ya utendakazi. Ndio Mwenyezi Mungu mara nyingi hathamini, na nitakuja kueleza, hatutaki elimu, twataka elimu yenye kufanyiwa kazi. Na ndio utaona nimepiga mifano kwenye madarasa mingi nyuma mimi na kwenye khutba zangu, utakuta nyuma tulikuwa tuna wasomi wachache na pengine mustawa wao wa kielimu ulikuwa ni mdogo wakilinganishwa na sisi wayeo, lakini utendakazi wao katika jamii ulikuwa ni mkubwa kuliko sisi tumezoangata ma PhD na master. Leo nikawaambia, ukamtukua mwalimu wa chuo tu zamani, utampata kwa ile elimu yake ya risala na nini na safina, ameyea maalfu ya vijana katika kile kijiji. Ameyea, sikwambii amekusanya makaratasi akaangika kwenye ofisi yake na PhD sijui una tuzo ya nini. Karatasi zake waziona uwandani. Ukiketi ukizunguka kama hapa mathala leo we mzungumze mtu kama Mwalimu Mkuza hapa kwetu Amu, mzungumze mtu mathalan kama Mwalimu Bwana Heri, mzungumze mtu mathalan kama Ustadha Muhammad bin Ali Al-Khatib, mzungumze mtu mathalan kama Mwalimu Swale, mzungumze kama mtu wa mwisho ambao Ramadhani mbili hizi hatuko naye, ambao huwa kwa pambizoni, Al-Ustadh Said Umar Asaga. Kila anapopita ule mwanafunzi wake, ule mwanafunzi wake, ule mwanafunzi, ule amemuyea, ule amemsomesha. Utendakazi ndio ile elimu chache imeweza kuleta mabadiliko katika jamii. Elimu kubwa tumebaki kuhesabiana tu kwamba sisi katika jamii yetu mashallah tuna digrii 200, sisi tumeelewa, tuna master sijui 50, tuna PhD sijui kadhaa, lakini utendakazi uko wapi? Sasa malezi ya Qur'ani katika kulea kwake yatilia mkazo sana katika sifa yake alfaalia, alijabia. Umefanya nini, sio umesoma nini peke yake. La mwisho leo nataka kumaliza, nimewambia niingie mlango mwingine, ni at-tadarruj. At-tadarruj katika sifa maizi za malezi ya Qur'ani ni kwenda pole pole, kwenda pole pole, na si tu kwenda pole pole, pole pole yenyewe iwe ni hatua baada ya hatua, na ya kwanza iwe ya kwanza, na ya pili iwe ya pili, na ya tatu iwe ya, usirukie ya tatu kabla ya kwanza. Na ndio utaona Mwenyezi Mungu pia ye mwenyewe. Mfano wewe ukajiuliza, kwa itikadi tulionayo sisi Waislamu kuhusu Mungu wetu, moja katika itikadi yetu katika sifa zake ni qadirun ala kulli shay, ama sio? Moja katika sifa zake tunazozisoma, innama amruhu idha arada shay'an an yaqula lahu kun fayakun. Si dakika, pia dakika nyingi, si nukta, pia nukta ni nyingi. Sasa jiulize suala, ikiwa Mungu kwa uwezo wake hunu alonao, ilikuwaje akaumba mbingu na ardhi fi sittati ayamin? Jiulize hili suala. Ile siku sita ilikuwa ni upungufu, waliyadhu billah, wa uwezo wake, kwamba hakuweza kuziumba kwa siku moja au hakuweza kuziumba kwa saa moja? Bila shaka haiwezekani kuwa ni upungufu, waila itakuwa si yule Mungu tunayemwamini.
Alladhi huwa qadirun ala kulli shay, alladhi idha arada shay'an yaqulu lahu kun. Sasa kuna hikma gani, kuna somo gani ataka kutufundisha pale? Sasa ndio yale sisi tutatumia maneno ya kizungu, alikuwa tutumie maneno ya Qur'ani. Tutataka tubadilishe hii thakafa. Sisi tutaambiana Roma haikujengwa kwa siku moja. Si huko ule mfano? Kila tukitaka kuambiana jamaa mambo ni taratibu, ndio hiyo ninaozungumza tadarruj. Huwa tukiambiana Roma haikujengwa kwa siku moja. Mimi ningependa tubadilishe nena, mbingu na ardhi hazikuumbwa kwa siku moja. Sio Roma haikujengwa kwa siku moja. Tuzungumze vipi? Mbingu na ardhi hazikuumbwa kwa siku moja. Mwenyezi Mungu ameziumba kwa siku ngapi? Sita. Ataka kutuonesha nini sisi? Kwamba pole pole, hayawi kwa yeo yeo. Na hili ndio naokusudia katika sifa kubwa ya kimalezi ni atadarruj, ni kwenda hatua baada ya hatua. Na mfano mzuri wanaopiga wanazuoni, na inshallah nitakuja kuyarudia haya kwa urefu katika nyasila za malezi, katika mlango wa sita ama wa saba tutakapozungumza nyasila tutairudia hapa, tutaizungumza kama sifa. Ni mfano wa tembo ilivyoshuka Qur'ani. Waarabu ambao katika kuwaeleza mambo yao yuzi nilisahau, katika sifa zao moya walikuwa mbalevi sana kabla ya kupewa Uislamu. Kweli tena walikuwa ni walevi kupitia kiasi. Na ukitaka dalili rudia wenyewe wanavyozungumza siku iliposhuka hii aya ya mwisho ya kuwakataza, ikawaambia innamal khamru wal maisiru wal ansabu wal azlamu rijsun min amali shaitani fajtanibuhu, mpaka mwisho Mwenyezi Mungu akamwambia fahal antum muntahun. Kwenye sera watuambia siku ile walitoka maswahaba barabarani Madina wakinena naam intahaina, tosha yeo. Kukavundwa nyungu, yani mapipa ya mahamri, watuambia Madina barabara zilikenda mikondo kwa tembo linavyotawanywa ile. Basi sasa yote kwisha, kulikuwa kukilelewa kisasa. Lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amekuya. Kama leo mtu atakwambia huyu ni mtumiaji drugs, sisi tunaona ni method tumeetewa yeo. Huwezi kumtukua mtu ametumia drugs miaka ishamuingia kwenye damu yake, umwambie baina lailatin wa duhaha, wewe wata, ni hatari. Na ndio leo kukae kwa kitu huitwa nini? Rehabilitation. Ni katika kumuongoza na kumsaidia namna ya kumwatisha ule uraibu taratibu taratibu. Haya yameanza na Qur'ani. Qur'ani kitu cha kwanza haikuambia Waarabu msinwe tena tembo kutoka yo tabu, pengine wangelikimbia dini wote. Iliandaje? Ilishuka aya ya kwanza ikamwambia yasalunaka anil khamri wal maisir. Maana jamaa alikuwa akimuuliza Mtume, ili tembo vipi uyateremshiwa hukumu yake? Yasalunaka anil khamri wal maisir. Mwenyezi Mungu hakuambia ni haramu wala ni halali, aliwaambia tumieni akili. Raha yanayo nayo raha, si kwamba ati tembo ni madhara tu, raha li waila, kama alikuwa halina raha hatungewekewa peponi ama sio? Silione kwamba tembo ni kitu kiovu tu, inaona raha zake, naona uzuri wake, na dalili ni kwamba kule liko. Tumefahamiana vizuri sana. Sasa Mwenyezi Mungu akamwambia raha linao, lakini angaliani na nini? Na shida linao. Na mwenye akili siku zote hubalance katika mambo baina ya raha zake na shida zipi nyingi. Ukiona shida nyingi iliwate hilo jambo, ukiona raha nyingi fanya nini? Ndio Mwenyezi Mungu akamwambia qul fihima ithmun kabirun wa manafi'u linnas, lakini wa ithmuhuma akbaru min naf'ihima, madhara yake makubwa kuliko. Ikawata hapo, haikuambia ni haramu si haramu nini.
Yani ikawaekea question mark. Sasa kila mtu akaanza haya mambo ya kufikiriwa, haya mambo taka tupunguze, haya mambo. Ashawa prepare psychological. Kaketi pap, baada ya muda kukaja step ya pili, tadaruji hiyo. Kanena ye ikaja ile aya ikiwaambia, ya ayyuhalladhina amanu la taqrabu salata wa antum sukara hatta ta'lamu ma taquluna. Mwenyezi Mungu akamwambia si waharamishi, lakini nataka tu wakati wa kuswali mwe sio musinwe, hamuko kwenye ulevi. Sasa tukiangalia hizi swala asubuhi ya dhuhuri, yani simande ule mwenye kunena huwa halinweki mpaka baada lisha. Si tumefahamiana vizuri? Manake baina ya asubuhi na dhuhuri ukilipiga mahofia yaweze ikaingia dhuhuri bado huko kwenye nini? Sukara, swala haitosi. Kwa hivyo tena hata paka swala ya dhuhuri na alasiri, hata paka swala ya alasiri na magharibi, hata paka ndio ile kullu shay'in baada salati lisha. Sasa ikawa ni usiku. Sasa wewe ushampokonya mtana mzima ule mtu asinwe tena nini? Tembo. Umeshamwandaa huyo tena stage ya pili. Ndio akamwambia wala taqrabu salata wa antum sukara. Kaendelea, ndio ikaja mbati ya tatu sasa. Mbati ya tatu sasa ikija ikaja kufunga. Utaona hizi zote imewapatia choice. Mwenyezi Mungu akamwambia innamal khamru wal maisiru wal ansabu, tembo, kamari. Tupo jamanini? Ansabu ni mawe, wengine hunena ni yale masanamu ambayo hayakuchongwa, kulwa ansab, walikiabudu kama mapande ya majiwe ya Maka. Wal azlamu, azlamu wengine wanena ni zipande fulani walikuwa wakizitengeza wakipigia kura kwenye masanamu wao wale. Zote hizo ni rijsun min amali, hizo ni kazi za mashetani. Fajtanibu, epukani sasa, la'allakum tuflihun. Innama yuridu shaitanu an yuqi'a bainakum aladawa, mujue huyu shetani mbinu zake ni kupenyeza, ni kusambaza uadui baina yenu, walbaghdhaa, na matukivu, na haya husababishwa fil khamri wal maisir, katika tembo na katika kamari. Wayasuddukum an dhikrillah, na awakingiwize kumtaya Mwenyezi Mungu, wa anis salati, na kuswali. Kisha Mwenyezi Mungu mwisho akamwambia fahal antum muntahun, sasa mtakoma. Sasa hapa basi ndio wenyewe wakanena naam, intahaina. Sasa hunu ni mfano. Mfano mwingine waweza kuutukua ni kuteremshwa Qur'ani kwa muda wa miaka 23. Kwa nini? Zitabu zote zingine zimeteremshwa daf'atan wahida. Taurati imeitwa daf'atan wahida, Injili imeitwa daf'atan, lakini Qur'ani imeteremka hububu hububu, si mwambia wazee. Ndio inaitwa an-nuzulu tadriji mina tadarruji, ndio hiyo. Kwa nini? Ni katika huko kutufundisha. Pia ukirudi ukisoma kwa uzuri tarikhi ya nuzul Qur'an, utaona Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aloyateremsha mwanzo ni yapi, yalofuatia ni yapi. Itakupa wewe ndio yale nikakwambia katika maana ya tadaruji ni kulijua la kwanza ni lipi, la pili lipi, la tatu ni lipi. Shawahi kuwatolea kile kisu. Amekuya jamaa miaka 40, alikuwa si Muislamu, amekuya kwetu sisi taka kusilimishwa. Mimi nimeishi na Waislamu na upenda Uislamu, taka kusilimishwa. Alhamdulillah, tukamsilimisha. Mwemaliza kumsilimisha huyo, tutamfundisha nini? Pape umentukua, ndo kumswalisha tarawehe, ndo kumswalisha swala za tahajudi, taratibu shekhe. Mando anda shahadatu an la ilaha illa Allah wa anna Muhammadar Rasulullah, sio la kwanza. Pili, iqamu, ambao ndio swala ya wajibu. Hiyo Suratul Fatiha ipata. Keti umsomeshe Suratul Fatiha, keti umfundishe katika rukuu yale wajibatu, usimtie kwenye sunna mando.
Subhana rabbiyal azimi wa bihamdi, basi mara moja tu. Ya tatu takuya baadaye. Na kisujudu subhana rabbiyal a'la wa bihamdi. Tukue, mtukueni, mtukueni taratibu taratibu. Akitoka hapo muingize kwenye ibada nyingine ya wajibu, muingize kwenye ibada nyingine ya wajibu, mpaka baadaye mtakuwa kumweta sasa kwenye itikafu, kwenye salatu leili, kwenye kadhaa, hayo masala mengine. Hii ndivyo dini ilivyokuwa, na ndio utakuta watu Maka kwa muda wa miaka 13 hawakuetewa mambo haya. Mwanzo walijengwa nini? Itikadi. Na haya inshallah tutakuja mpaka hapa. Nitafunga leo na mlango huu wa 4. Hizi ni sifa 10 twaweza kudai kuwa ni sifa maizi za mfumo wa malezi ya Qur'ani, na yoyote atakayekutekeleza malezi kwa mujibu wa mitazamo ya Kiislamu, sawa ukiwa ni baba nyumbani au ukiwa ni mama au ukiwa katika madrasa au katika shule au katika taasisi, ni muhimu sana uyazingatie mambo haya 10. Ndugu zangu, sitoweza kuyarudia mara kwa mara. 10. Hata mwanao katika kumuyea, sifanye haraka, kidogo kidogo. Kila kitu ni mazoea. Mtu kama hajazoea ni tabu sana kumfanyisha kitu. Wewe hala kama huna tabia ya kusoma, si mtu wa kusoma, huna ile reading, thaqafatul qiraa kwako hakuna. Tia nia wenda kuanza, utaona siku ya kwanza ukimaliza peji 2 peji 3 umeweza kuthakilika, macho yamekufunga kiza, hati huzioni, maungo huikonyoa kwa huku, ukiikonyoa kwa huku, huketi kila aina ya maketo. Maanake mara utamuona kama ule paka, mara ulala ukainua guyu, dakika 10 tu. Hivyo hivyo wewe kama huyazoea kuisoma hii Qur'ani, huyazoea mambo ya kuweka hizbu na nini nyumbani ukashikilia kusoma, si kazi rahisi. Anda uangalie, ukimaliza aya 20 30, na siku ya kwanza siku ya pili, mara shetani kuingia kwa huku, mpaka uendelee uendelee uendelee, ujizowezeshe, utafika wakati kwa siku za kusoma mpaka peji 200. Tastaajabu ukiambiwa kuna baadhi ya wasomi kwa siku mtu alikisoma peji 300, peji 250, peji 400. Kusoma, si kusoma gazeti, kusoma kiuchambuzi, asoma zitabu na huku akifikiria, akizini. Na huko chapo. Wako watu waweza, lakini ataka nini? Mazoezi na uande hatua baada ya hatua. Twende katika sehemu ya 5. Nimeiita sehemu ya 5 ahdafu tarbiya alqur'aniya wa maqasidiha. Na hii sehemu ya 5 ndugu zangu ndiyo moyo wa mfumo wa malezi ya Kiislamu na ya Qur'ani. Moyo wake uko hapa. Na tukifaulu, mimi mwenye kunena na nyinyi wenye kunisikiza, kufahamu maksudi ya kinachozungumzwa hapa ni parefu, patasimama na sisi siku 3 4. Na mimi nayatukua maneno ya maulama wakubwa kwa kadri ya ufahamu wangu kuyaeta, tutaweza kufahamu yale maswala mingi naulizwa mimi. Tutaanza wapi? Tutatembea wapi? Tutashika lipi? Tutaleta vipi mageuzi? Tutayapata hapa, lakini si majawabu ya mubashara kama utakao wewe tu kikapu kikapu. Ni pajambi jambi, ni majawabu ukiyaunganisha utatengeneza jibu kamili la kutatulia matatizo yetu. Suala ni hili: chochote anachokifanya mwanadamu, chochote, kabla sijaja kwenye Qur'ani wala kwenye malezi, ni lazima kama afanyao mwanadamu si mnyama, ni lazima ana lengo, lazima ana lengo. Sawa, lengo lile ni la halali ama ni la haramu, haijalishi. Mimi siko hapo, siko kwenye kutathmini aina ya lengo, niko kwenye kubaini uwajibikaji wa kuweko lengo bas. Kisha lengo litakuwa lipi, hayo ni masala mbali, haiwezekani. Bali al-allamatu Tabatabai katika baadhi ya zitabu zake za falsafa kama Bidayatul Hikma Anena hata yale tuyaonao ya upuzi, si mambo yasokuwa na malengo, sisi huyamkuwa mambo ya upuzi. Hata yale tuyaonao ya upuzi yana malengo, yakiwa hufanywa na mwanadamu, japokuwa malengo yake pia ya upuzi, lakini lengo lifanye nini? Liko. Akapiga mfano, utamwona kuna watu hawezi kuketi mpaka saa zote wewe utezea nini? Ndevu zake. Utamwona tu saa zote ufanya nini? Usokota ndevu. Ameupiga mfano huu Tabatabai. Akapiga mfano kuna wale wabeba utasbihi mkononi, saa zote apenda kufanya nini? Teza teza. Kuna wale wapenda kuwalisha nini? Zanda, sio? Kila mmoja wadiri zake. Kuna wengine utamwona saa zote upeka mabega namna hii tu yao, sio? Zote zile hata harakati zile Al-Allamatu Tabatabai amezithibitishia zina nini? Zina malengo, licha kuja katika mambo makubwa, na si mahala pake hapa pa kuwaelezea. Moja yaweza kuwa katika lengo ni raha nafsia, ndio pale anapoketa akawa huzivuta vuta zile ndevu zake, ana hisia, yani yajidu rahatan muayyana nafsia, apata ladha muayyana. Ile ladha anayoipata ndiyo lengo lilomfanya yeye atezee nini ndevu zake. Sijui tumeelewana vizuri sana. Kwa hivyo matendo yoyote anayoyafanya mwanadamu hayafanyi bila ya malengo, hata kama matendo yale twayaona sisi ni ya kipuzi kwa mato yetu, kwa mwenye kufanya ana malengo ayafikia kwa matendo yale. Tumekubaliana mpaka hapa? Hiyo nukta ya kwanza napenda muihifadhi. Nukta ya pili, lengo ukilitaamali liko mwanzo liko mwisho. Vizuri sana. Lengo ukilitaamali liko mwanzo liko mwisho. Mfano, wewe kama fundi sarumala, tukapita tukakuona ushishie zibao ufanya nini? Ung'ang'awana nazo, piga randa, ukikata, ukifanya kadhaa, tukakuuliza lengo lako ni nini? Tuambia au swala kabla ya lengo watengeneza nini? Ukatuambia mimi naunda kiti. Sawa. Lengo ni nini la kuunda kiti? Ha? Kuketi. Kwa hivyo nitaka mulishike aljulusu, sio kuketi ndiyo lengo la kuunda kiti. Ili kupatikane kuketi, hili tendo la kuketi laja mwanzo kabla ya kuundwa kiti ama laja mwisho? Ha? Laja mwisho, sio? Mpaka kiti kimalizike ndio ufanye nini? Uketi. Lakini huyu fundi anayetaka kuunda kiti, kabla hajakiunda na hakujapatikana kiungo cha kuketi, lilomsukuma aunde kiti ni nini? Kuketi. Sijui mmenielewana vizuri sana. Kwa hivyo kabla hajaunda kiti alisukumwa na fikra ya kuketi, lakini fikra ya kuketi ilipatikana baada ya nini? Ya kuunda kiti. Kwa hivyo kuketi ina mustawa mbili za uwepo. Mustawa wa kwanza ni uwepo wa kifikra na mustawa wa pili ni uwepo wa kireality. Uwepo wa kifikra huweko mbee kabla ya kiti, ndio ikakusukuma utengeneze kiti. Uwepo wa kuketi kireality hupatikana baada ya kushatengenezwa kiti. Mmenielewa mpaka hapo? Nataka kufika wapi? Malengo yakitokuwa wazi kwenye fikra zetu hayawezi kutupa msukumo kutengeneza harakati zitakao kutuhakikishia malengo. Sijui mmenielewa? Huyu fundi kama hajawa wazi katika akili yake na fikra ya kiti anachokitaka, aweza kukiunda?
Aweza kukiunda? Hawezi. Lazima awe na sura baadhi ya lengo analolitaka. Ataka kuketia kiti, atakaye kuketia nani? Ni kilo ngapi? Ni mrefu kiasi gani? Ameyaa mwili kiasi gani? Ndio aweze kukitengeneza kiti kitekeleze lile lengo. Na sitaki kuwaingiza kwenye falsafa sana, ninachotaka mimi ni kwamba ndio ile mfundishwa yeo katika masemi na nini, kwamba lazima tuwe na vision mwanzo. Hakuna haraka yoyote itakayoweza kufanywa kabla ya kuwa na nini? Na vision. Wanamaanisha nini wakisema vision? Yani ruya. Wanamaanisha yale malengo yako ya mbali ya mwisho unayoyataka kuyafikia. Tupo jamani? Sasa sisi tunataka kuilelea jamii, na hapa ndio tutapishana. Jana niliwaashiria Waislamu wote wazungumza kwamba katika jamii zetu tunataka tuwe na skuli zetu. Waislamu wazungumza tunataka tuwe na madrasa. Madrasa tunazo, lakini taswira yetu ni moya ya tunachokitaka kitolewe pale madrasa. Sijui tumeelewana vizuri sana. Mimi niloanzisha madrasa na sisi walimu tulioko madrasa tunaosomesha, na mtoto anaoletwa madrasa kusoma na wazazi wanaomleta kusoma, je, taswira yao ya malengo ni moya ama kila mtu una malengo yake? Mupo na mimi? Sasa pale ayapo mtu akanambia mimi, ustadhi, madrasa zimeketi miaka huku kama ile suala tulioulizwa jana, hazikuwa na faida yake yoyote. Gani? Hazikucreate watu kupata kazi, hazikucreate madrasa nafasi za watu kufanya kazi. Sasa ngoja, kwani tulipotengeneza madrasa lengo letu lilikuwa ni nini? Tupo? Wewe ulipomshika kijana chako mkono ukampeleka madrasa, nazungumza madrasa kusoma dini, ukampeleka madrasa, ilikuwa lengo lako akitoka awe daktari? Ilikuwa lengo lako akitoka awe engineer? Ilikuwa lengo lako akitoka pale andikwe kazi? Hawa wenye madrasa hawako hapo. Maniona tofauti ya malengo? Tukitoketi tukawa wazi, tutarushiana. Ndio ile tulipoketi tukaunda baraza mfano la maimamu. Sitaki kudara watu, pengine ni msamiati. Nakusudia baraza bimaana am, sikusudii baraza nani. Au tukaunda baraza la wazee, au tukaunda mathalan sijui chama cha wanaharakati au kadhaa. Ilikuwa malengo ya waundaji yapi? Na je, jamii walifahamishwa malengo yapi? Sasa yeo wewe uko kwenye baraza la siasa, mara uone watu wamekuya huzengea sanda. Sijui tumeelewana vizuri sana. Kuna mtu amekufa huzengewa nini? Huzengewa sanda. Ya ukuwetwa wapi? Kwenye baraza. Mkiwaambia sisi si kazi zetu, basi kuna uongozi nawe katika jamii hii bana, tuate bana. Tupo vizuri sana jamanini. Na haya yako sana. Mpaka sasa sisi hatuna taswira kamili maana ya kuvoti nini, malengo ya kuvoti nini. Ule tunayemvoti tunayemuita MCA, malengo atakatufanyie nini? Azike, ai tausiani, ai harusini, ai matangani, ai kunipa pole kila nkifiwa, ashike simu zangu, afanye nini? Mbunge afanye nini? Sasa utakuta na mbunge naye huya kusimama, sitaki kuwachapa watu sana na wengi, sitaki kuambia wote. Au MCA huya kusimama, ukimuuliza wewe huya kusimamia MCA nini? Mimi nitakomboa watu wangu. Taratibu, neno komboa mpana sana, hata Mtume Muhammad amekukomboa. Kukomboa iye, ala tuwekee wazi malengo yako. Komboa iye ndio kufungua zisima za mai. Ndio kufanya nini? Wewe yua jukumu lako la kwanza ni kutengeneza sharia kama member of parliament.
Wajua hiyo katiba umeijua, umeshapitia mambo haya. Wewe jukumu lako ni kutuwakilisha sisi katika mabunge ya county kama ni MCA, ama katika mabunge ya nini ya national ya serikali kama ni nani ni mbunge, katika kuunda sheria, katika kusimamia utekelezaji wa nini wa executive zile zinazotekeleza, katika mimi si hodari mambo hayo pia sitaki kuingia sana, kanena maneno ambayo sio haya bayayua na habari nayo kamwe. Mimi ayua kugawanya unga Ramadhani, ayua tende Ramadhani, hakikisha kila msikiti imekwenda. Tupo na mimi vizuri sana jamanini, malengo. Na ndio nikakwambia moyo wa kila kitu, kila mfumo, kila haraka ni malengo, na watu kuwa na malengo mamoya na miondoko mimoya. Na ndio utaona si kawaida kwetu sisi kuanda kitu tukamaliza pamoja. Mara utaona kumetetwa, mara kumepijika mapande zimekuwa ziwili, mara zimepijika na zile ziwili mapande zimekuwa zingapi? Zinne, mpaka zimesikilia kwenye zisogawanyika. Sababu ya kimsingi ni nini? Sitaki kunena watu vile tule ni mabaya ule nini, ni ruya yetu si moya minal bidaya, na tuna yale mambo hataelewana, taelewana hata katika maisha yetu. Wewe mama mkuu nruyo, fanya biashara nruyo, taka ushirikiane na mimi tufanye biashara sawa. Lakini sasa tuwe kutoka mwanzo, mshahara wako ni hunu, livu yako ni hii, ofu yako ni hini, utaingia kazini saa fulani mpaka bana, sisi ni brothers tu bana, hakuna neno. Sio hakuna neno, kuelewane mapema. Huu ndio Uislamu. Ndio ile yani brothers ni brothers, yani marafiki ni marafiki, ndio utaziona henda kimsobe msobe hizi. Hakuna line za kutuguide kwamba zaendelea. Kinyume waangalia ni wenzetu, utamuona mtu kama jamii za Kihindi amemwandika mwane kazi dukani, huku ufanya kazi primary, huku ashamwekea mshahara na limit, na chake ni kipi, na nidhamu ya kuingia kazini. Sio hili duka la baba, sio hilo. Hapa ni kazini, iwe ni duka la baba, iwe si duka la baba, hapa ni kazini. Ruya mapema, makubaliano mapema. Na Waswahili wetu wametufundisha, lakini sisi huyanena tu, kama mifano yao si mizuri, mengine hutumia maneno maovu. Ndio ile mfano nena ungue huwagana wachenda, wajua maana yake sio? Ine kwa jana sasa, nguwe huwagana wachenda, yani nguruwe ajallakumullah, wakiwa waendao kuvamia shamba la mtu kulila, huwagana kabla hawajaingia kwenye ile shamba. Kukitokea la kutokea, tutapambana wapi? Tupo vizuri sana, tutapambana Taifu mathalan. Yani sio masala tumeingia hula hula, mara ametokea mwenyewe. Akitokea mwenyewe pale kuna time ya kuweka mitingi ya kuambiana sasa jamaa tutakimbia kwa mlango upi, na baadaye tukishakutandukana tutapambana wapi? Wao wa kabla mission haianza, kitu cha kwanza ni hadafu, kutapambanwa wapi future. Ndio hiyo Waswahili wakanena ngue. Ndio leo utasikia mtu bana, tuelewane, mashuka pwani pale kwambia ustadhi, nimekutukulia begi ngapi bana? Ustadhi, mimi na wewe hatukosani bana, twende tu. Utamwambia nguwe huagana wachenda shekhe, usiniambie hatukosani, usikilia nyumbani begi la kilo 20 wataka shilingi 500. Siziko lugha hizi sana. Utamamkua mtu kumpa kazi ya fundi, wewe mtaka unipigie rangi hapa hichi kikuta. Sawa, ngapi? Ustadhi bana, wewe bana, wewe angalia chochote tu bana, mimi na wewe tuwezi kukosana. La, nguwe huagana machenda, ndio hiyo maana yake. Sasa tuje katika mada yetu. Je, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika utendakazi wake ahitaji malengo? Narudia. Je, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika utendakazi wake ahitaji malengo?
Kwa sababu tukirudi nyuma, ustadhi umetuambia kwamba mfumo wa malezi ya Kiislamu katika sifa yake ya kwanza ni nini? Arrabbania, ni mfumo wa nani? Wa Mungu. Anayeweka malengo ni nani? Ni Mungu. Je, Mungu ahitaji kuweka malengo? Naam, ahitaji. Kwa dalili zipi? Aya za Qur'an. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Qur'ani aya ya 115 Suratul Mu'minun asema kwa ndia ya kuuliza question mark ya kustaajabu na kushangazwa, afahasibtum, madhani nyinyi, annama khalaqnakum, kwamba sisi tumewaumba nyinyi, abatha, bila ya malengo, matezo tu, yani kwamba Mungu alikuwa hana la kufanya kama wewe unapotengeneza zibonzo ukaunda. Bali ni Mungu auliza, afahasibtum, atuuliza sisi, annama khalaqnakum, kwamba sisi tumewaumba nyinyi, abatha, upuzi tu yani, wa annakum ilaina, na kwamba ati mutaishi tu hapa duniani, mutakufa, mambo yamekwisha, hakuna chochote, hakuna hisabu, hakuna pepo, hakuna moto, hakuna chochote. Itakuwa ni upuzi ikiwa maisha yatakuwa namna hiyo. Na je, Mwenyezi Mungu hufanya mambo ya upuzi? Aya ya kwanza. Aya nyingine Mwenyezi Mungu amewata neno abatha ama neno laibin. Hatukuumba mbingu na ardhi na ziliomo kati yake sisi tukiteza, asi matezo. Hapa kuna kitu cha takikana na kuna kitu cha tafutwa, na mambo yamewekwa kwa hisabu. Aya nyingine Mwenyezi Mungu ametuambia atakaye kuwa na fikra hizo za kwamba ati Mwenyezi Mungu ameumba ulimwengu wote huu, ameumba na mimi na mwanadamu, hakuna lengo lolote, hiyo ni fikra ya kikafiri. Mwenyezi Mungu ameisifu hivyo katika suratu Sad aya 27. Mwenyezi Mungu asema wama khalaqna as-samaa wal ardha wama bainahuma batila, hatukuumba mbingu na ardhi na ziliomo kati yake kibatili. Dhalika, fikra hiyo, dhannu alladhina kafaru, ni dhana za wale walokufuru. Fawailun lilladhina kafaru minan nar, basi ole nda wale wenye kufikiria fikra hizo. Kwa hivyo wewe ukizisoma aya hizi za kuweka mbele ya fikra gani? Kwamba la, haya maumbile yana hisabu, haya maumbile yana malengo. Suala la pili, kuna mjadala hapa sasa baina adlia, yani inakusudiwa Imamia na Mu'tazila na wengineo kama Ashaira na Ahli alhadith. Hawa wasema itakuwaje Mungu awe na lengo? Ni dalili ya upungufu, na Mwenyezi Mungu si mpungufu. Sisi tuamini Mwenyezi Mungu ni kamili. Yoyote anayefanya tendo akawa na lengo kwenye tendo lile, huwa lile lengo laja kumkamilisha baadhi ya upungufu alionao. Unapokwenda kusoma chuoni, sukuli, madarasa, mgumbaro, hata kwa ustadhi darasani, huwa wewe umekwenda kusoma, lengo lako nini? Ni kuelimika. Kwa hivyo ulikuwa na jahali, na jahali ni nini? Ni upungufu. Ulipokwenda kufanya kazi, lengo lako ni nini? Ni kupata mali. Kwa hivyo ulikuwa na fakr kabla ya kufanya kazi, na fakri ni nini? Ni upungufu. Sasa taja kila kitu, malengo. Sasa je, Mwenyezi Mungu, waliyadhu billah, jamaa tuko kwenye mada za kielimu, ngoja paka nimalize. Je, Mwenyezi Mungu ameumba huu ulimwengu na ziliomo ndani, akaumba na wanadamu, ana malengo yamkamilishe udhaifu aliokuwa nao? Mathalan, alikuwa ni mpungufu wa jeshi, akaona aengeze jeshi. Alikuwa ni mpungufu wa ashira, akaona awe na ashira kubwa na kadhalika. Bila shaka utasema la, haiwezekani kwamba Mwenyezi Mungu atakuwa na malengo. Kwa hivyo si lazima Mwenyezi Mungu zitendo zake ziwe na nini? Na malengo. Hawa wamefikia kwenye natija kupitia hapo. Jawabu, tuje kwa binadamu na Mwenyezi Mungu, lillahi almathalul ulia.
Malengo, matendo anayoyafanya mwanadamu, malengo yake yako aina ngapi? Aina mbili. Kuna tofauti ya wewe kwenda chuoni kusoma, kuna na tofauti ya wewe kumpeka mwana chuoni kusoma. Mupo jamani, ni vizuri? Kuna tofauti ya wewe mtu mzima kutoka ukatia juzu kapwani na mswahafu uenda chuoni kusoma. Kuna na tofauti ya kumwangata mwana mwenye miaka 4 5 ukamtilisha juzu kapwani wenda kumpeka chuoni kusoma. Alokwenda chuoni nani katika yote mawili? Alokuwa na uamuzi wa kutenda ni nani? Ni wewe, si kijana. Yote matendo yako. Mara umekwenda mwenyewe, mara umempeka mwano. Na mimi nimekwambia kijana wa miaka 5 6, sikukwambia barobaro mzima, sio? Yote yale una malengo. Aha, nikikuuliza lengo la kwanza la wewe kwenda chuoni kusoma ni nini? Utaniambia ili nielimike. Kwa hivyo wewe ulikuwa mjinga, sasa wataka kuelimika. Liweke kando hilo, kwa Mwenyezi Mungu haliwezekani. Aha, ulipompeka mwana kusoma ilikuwa lengo nini? Nataka yeye, sio wewe. Upo vizuri sana. Nataka yeye aelimike. Kwa hivyo wewe waweza kuwa ni ayatullahi al-udhma, lakini ukaamka asubuhi hakuna usoliliwa katika hii dunia, umemshika mwana ndo kumpeka kufundishwa A for apple. Sawa? Tukikuuliza kitendo hiki ukifanyacho lengo lako nini? Utatuambia lengo langu nataka mwanangu afanye nini? Aelimike. Je, lengo hili lathibitisha upungufu kwako au lathibitisha upungufu kwa yule kijana? Sijui tumeelewana vizuri sana. Sasa suala, Mungu alipoumba sisi wanadamu akatuletea mwongozo wa malezi, ilikuwa malengo yake ni sampuli ipi katika hizi mbili? Ni sampuli ya yeye mwenyewe kwenda chuoni ama ni sampuli ya kutupeka sisi chuoni? Ha? Kwa hivyo Mungu ana upungufu? Hana upungufu. Ukiswali sala yamfaa Mungu ama yatufaa mimi na wewe? Tufaa sisi. Kwa hivyo mwenye upungufu ni nani? Ni sisi, si Mwenyezi Mungu. Tukifunga ndaa na kiu yatujenga mimi na wewe ama yamjenga Mungu? Yatujenga mimi na wewe. Kwa hivyo mwenye upungufu ni sisi ama ni Mwenyezi Mungu? Ni Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo sisi twasema matendo ya Mwenyezi Mungu yana malengo, lakini malengo ya matendo ya Mwenyezi Mungu ni malengo yanaurudi kwa wenye kutendewa, si kwa mtendi. Tupo, inaitwa alghayatu alfi'liya, si ghayatu fa'iliya. Kuna lengo la rudi kwa mwenye kutenda, mtendi, kuna na lengo la rudi kwa mwenye kutendewa. Ndio Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam walipokwenda masahaba, sikilizani uzuri hii, wakamwambia ya Rasulullah, tumekuja kukupa shukurani, kazi uliotufanyia ni kubwa sana, umetutoa katika giza, umetuatisha kuabudu masanamu, yani umetupa neema kubwa sana, tukulipe nini? Zani uzuri. Masahaba wamuuliza Mtume, tukulipe nini? Ndio ikateremka ile aya maarufu, qul la as'alukum alayhi ajran illa almawaddata fil qurba. Ukisoma tarikhi ya Qur'ani na mitumi wa nyuma, kila mtumi alikuwa akikanusha suala la kutaka kulipwa, hataki kabisa. Hata yule Habibu Najari kwenye suratu Yasin alipokuwa akiwaedhea wale jamaa wakiwapinga mitumi, dalili alowapa kwamba wale ni mitumi ni kwamba hawataki nini? Kulipwa. Ittabi'u man la yasalukum ajran wa hum muhtadun, fuateni watu ambao hawataki kulipwa, isipokuwa Mtume Muhammad peke yake ataka kulipwa. Sikilizani uzuri sana hapa, pana utata katiti. Alitaka kulipwa vipi? Na mitume hawafanyi kazi kwa ajili ya malipo. Nataka kuja kuwafafanushia hilo lengo la rudi kwa nani.
Heli tumuulize malipo yatakao nani Mtume? Asema nataka kupendewa jamaa zangu. Kuwapenda jamaa zake kwa mfaidisha nini Mtume? Hakumfaidishi chochote, kwa wafaidisha nyinyi. Kwa ibara nyingine, nyinyi mmekuja kunipa shukurani kwa kazi nilowafanyia mimi. Mimi leo nawaambia, nawatia na kizazi changu kiendelee kuwafanyia hii kazi. Sijui mmenielewa vizuri sana. Nawatia na nani? Sile inni tarikum fikum athaqalain kitab Allahi wa itrati ahla. Si mkunipa shukurani, yani mimi narudi tena na maregesho ya nini? Huduma. Ndio kwenye aya yakajibu wa ma sa'altukum min ajrin, na ule ujira nilowaomba falaysa li fahuwa lakum. Qur'an mimi pia warudi faida yenu kwenu nyinyi. Haya nasi sarehe. Wama sa'altukum min ajrin, ile ujira mlipokuwa kuniuliza pale munilipe nini, nikawaambia la as'alukum ajran illa almawaddata fil qurba. Ujira ule pia manufaa yake na faida zake fahuwa lakum. Mtume hataki, hana faida, hana malengo pale, yarudi kwenu nyinyi. Ndio hii Mwenyezi Mungu atuambia haya malengo ninayowaekea pia faida zake zarudi kwa nani? Kwenu nyinyi. Nafikiri tumeelewana vizuri sana. Tukisha kujenga misingi hii, sasa tuje katika kuonesha malengo ya malezi ya Uislamu. Ukiusoma ulimwengu, ardhi, nyota, bahari, miti, nyuni, tayankuwa maina mutakayo nini, mtanena yua hutoka likifanya nini? Likitwa. Mwezi hutoka ukitwa, ukua paka ukakamilika ukarudi paka ukawa mtoto. Mai huyana kufanya nini? Na kufuma. Ulimwengu wote uko kwenye haraka, na kila kitu cha taharak bihasabihi. Mai ya pwani yana harakati zake, tunaziita almaddu waljazr, kuyana kufuma. Mwezi una haraka zake, uite jina lake la kisayansi, jua uite, wanyama, kila kitu. Bana sayansi leo wamethibitisha, kabla ya kuja kwenye dini, ukizisoma hizi harakati zote za ulimwengu na kila kiliomo ndani, utaziona ni uzi mmoja zalenga mahala pamoja. Yani ni kama mwandamano wa zafa na mshindo wa zafa. Kila kitaharakicho hutaharak dhimna majmua. Mathalan leo niwape mifano rahisi. Ikiwa jua liko hapa na mwezi uko hapa na dunia iko hapa, na ile gap baina ya mwezi tujalie ni nchi 20 hapa na hapa ni nchi 20. Lao itakuwa nchi 22 kutakuwa na matatizo, lao itarudi iwe nchi 18 kutakuwa na matatizo. Lakini na hii ardhi hutembea na hili jua hutembea, mpaka katika kule kutembea kwao wahifadhi zile nchi 20 zisipotee. Sijui umenielewa vizuri sana. Wa ila lau kingekuwa kila kitu cha tembea kivyake, mara tungeshtuka hapa kumekuwa kama kule kina skimo. Manake mara jua kama wale walongia kudance hawakufanya mazoezi uzuri. Mara ukishtuka ule mmoja ameekelea kule, ule mmoja ameekelea kule. Ewe si hiyo walikuwa tumeagana huu mshindo hunu sote twende upande hunu. Si umeshaona zile dansi za group wale wanavyo move kwa pamoja zile harakati, wakakutengenezea shape, mara nyingine ukaiona imekuja kashata, mara sijui imekuja kadhaa. Lakini mmoja katika wale watu 10 akitaharaki kinyume na haraka za wale wengine ataiharibu ile shape. Sijui mnielewa vizuri sana jamanini. Hivi ndivyo wanasayansi wanavyotoka nje ya huu ulimwengu wakazisoma hizi mamia ya manyota na maelfu na kila kilioko katika hii dunia, kila kitu cha tembea kwa hesabu yake.
Si tu kila kitu chatembea kwa hisabu yake, na kila kitu kikitembea katika hisabu yake hukalkulate kabisa na hisabu za mwenzake. Yani jua likitaka kwenda huku la kalkulate kabisa hisabu na ardhi itabaki kuwa karibu na mimi kiasi gani. Nikitaka kuzungumza kwa lugha rahisi sana jamani, hizi hazifai kuzungumzwa namna hii kwenye sayansi. Ndio ile Firauni alipomuuliza Nabii Allah Musa, baada ya Nabii Allah Musa kumkanushia kwamba hizo nadharia ulionazo wewe za kimungu zote ni za makosa, alimwambia ye faman rabbukuma ya Musa, katika sura Taha, faman rabbukuma ya Musa, hala nielezeani ho Mola wenu mlezi ni upi? Alimwambia ile hii aya nataka baadaye mkitoka leo nitawasimamisha hapa, kila mmoja akakete afikirie, na ukiwa una zitabu za kusoma tafsiri na tafsiri short jawabu ya Nabii Musa na Harun waliomjibu Firaun, lakini ndio haya yote ninayoyazungumza sasa yatoka hapa. Anambia qalu rabbuna alladhi a'ta kulla shay'in khalqahu thumma hada. Mola wetu mlezi ni ule mwanzo alokipa kila kitu maumbile yake, kisha isitoshe akakipa kila kitu mwongozo wa kutembea katika maumbile yake. Upo vizuri sana. Sio tu aliliumba jua, sio tu aliumba mwezi, sio tu aliumba bahari, aliumba na ndani ya ile bahari kuwa ya kutembea katika nidhamu anayoitaka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndio qalu rabbuna alladhi a'ta kulla shay'in khalqahu thumma hada. Na masoma kila siku katika sabbihisma rabbikal a'la maneno yake alladhi khalaqa fasawwa walladhi qaddara. Wakati umenimalizikia walladhi qaddara, nataka multukua tu hilo neno qaddara, kisha kaunganisheni kidogo na suratu Yasini ile walqamara qad po tukua neno qaddara tu wewe hapa nena walladhi qaddara fahada, kule Mwenyezi Mungu nena walqamara qaddarnahu, alipofika kwenye hiyo nena dhalika taqdirul azizil alim. Hizo ndio zipimo za Mwenyezi Mungu alizoziweka katika haya maumbile. Inshallah kesho tutakuja kuendelea zaidi ya hapa. Napopataka kufika ni pale Mungu anapotaka ulimwengu uwekelee wapi? Ndio tutafute lengo sisi tukiwa ni sehemu katika huu ulimwengu, tutafuata zafa zote tuwekelee pamoja, ama wanadamu ndio peke yake watatoka kwenye zafa watembee peke yao. Walhamdulillahi rabbil alamin wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa alihi tayyibin.